Umoja wa Wenyeviti wa Serikali za Mitaa Manispaa ya Ilala, ambao maeneo yao yamekuwa yakikumbwa na mafuriko mara kwa mara, wameiomba serikali kukaa nao na kutafuta ufumbuzi wa kudumu wa tatizo hilo pamoja na kuhama kwa wakazi waishio mabondeni. Tupate taarifa zaidi.
Wakizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, wenyeviti hao wamesema watendaji wa mkoa na wilaya wamekuwa wakitoa kauli ya kuwataka wananchi kuhama katika maeneo hayo kila msimu wa mvua unapowadia bila kuweka wazi suala la fidia kwa wananchi hao na kutafuta kiini na tatizo la mafuriko ili kutafuta suluhu. Wamesema kimsingi wananchi hawapingi kuhama katika maeneo hayo, bali wanataka kufuatwa kwa taratibu za kumhamisha mtu kutoka kwenye eneo lake, lakini pia wanashangazwa na kauli hizo za viongozi, huku wakiona ujenzi wa mradi wa mabasi yaendayo haraka ukiendelea katika eneo hilo hilo linalotajwa kuwa ni hatarishi.
Watu wa mabondeni ni watu wako makini, ni watu wako makini na hawana sababu yoyote ya kusema kwamba waondolewe tu kienyeji. Haiwezekani. Lazima kuwe na misingi ya kuondolewa watu wa bondeni ili waondoke, na misingi ipo, ni kukaa nao kwa lile ambalo nyie mlilolitekeleza kwamba nini mnachotaka kufanya pale, wataondoka.
Watumishi nadhani sijui wanatupelekea sisi tuwafikirie vibaya, kwa sababu wanavyofikisha kwenye vyombo vya habari kwa rais na kadhalika, sivyo ilivyo. Nasikitika kwamba hakuna viongozi ambao wanasema kwamba tuje tukutane na sisi, twende tukaangalie hali halisi. Wanavizungumzia hivi vitu wakiwa ofisini kama tulivyokaa hapa, hawajui uzito wake, chanzo chake. Wanakaa tu watu wa mabondeni wahame. Hivi zamani mbona palikuwa wanakaa vizuri?
Tuna mashaka baadhi ya watendaji wa serikali wana nia mbaya na wakazi wa maeneo yale, kwa sababu maeneo yale sasa hivi yameshakuwa kivutio, ingawa wao wanayanadi kwamba ni maeneo hatarishi, lakini kiukweli ni maeneo ya vivutio vikubwa kati ya Dar es Salaam, kati ya mjini na Magomeni. Magomeni sasa hivi ndio imekuwa makao makuu ya kibiashara ya wilaya ya Kinondoni, Magomeni.
Wenyeviti hao wamesema wameamua kumwandikia barua ya wazi Rais Jakaya Kikwete ili kumweleza ukweli uliopo katika maeneo hayo, huku wakitaja baadhi ya vyanzo vya mafuriko walivyobaini kuwa ni ujenzi wa daraja katika eneo la Jangwani ambao haukuzingatia wingi wa maji yanayozalishwa na mvua pamoja na kuziba kwa baadhi ya mifereji. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Erki, Channel 10.